Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameendelea kujitokeza kuchukua fomu za kuomba ridhaa ya kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo Julai 9 mwaka 2020, mwanachama Leonard Manyama alikuwa wa kwanza kufika katika makao makuu ya chama hicho na kufuatiwa na aliyekuwa meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita, hivyo kufikisha idadi ya waliochukua fomu kufikia 6. Manyama amesema endapo chama hicho kitampa ridhaa ya kupeperusha bendera na kushinda katika uchaguzi mkuu, atatengeneza mipango ya aina tatu. Amesema mpango wa kwanza ni wa muda mfupi, ambapo ndani ya siku 100 za uongozi wake atajenga taifa lenye umoja, upendo na mshikamano pamoja na maadili ya kitaifa yaliyopotea.
Vusha taifa kwa maana ya kuseti mipango ya aina tatu. Tutakuwa na mipango mifupi sana ambayo ni malengo tunayotaka niyafanye ndani ya siku 100 za utawala wangu. Lakini pia malengo ya muda mfupi kwa maana ya short plans ambazo zitafanyika ndani ya kipindi chetu cha miaka 5. Lakini tutakuwa tumeweka pia malengo ya muda mrefu ambayo tunataka tutengeneze Tanzania tunayoitaka. Tanzania ambayo akitoka Leonard kama rais, rais atakayefuata haji kuitengeneza Tanzania mpya. Rais anayefuata anakuja kuendeleza pale mwingine alipoishia ili kuweza kusongesha taifa mbele. Si kama tunavyoona sasa hivi hata kilichofanyika kinaweza kuwa kinafanyika kwa kilichotangulia, basi ni vurugu tu, kila mtu ana Tanzania yake kichwani. Hatuwezi kuwa tunakwenda na Tanzania ya watu vichwani, ni lazima tuende na Tanzania tuliyokubaliana wote kama Watanzania, tuna seti mipango yote tuliyokubaliana kama taifa. Kwa hiyo tunakuwa tunasonga mbele kama taifa kwamba hii ndio Tanzania tunayoitaka. Kwa hiyo yeyote anayekuja anajua kwamba hii ndio Tanzania tunayoitaka. Kwa hiyo tutaseti mipango hiyo kwa ajili ya kuweza kufanya mambo ya kuweza kulivusha taifa. Sasa kitu cha kwanza nitakachokifanya ndani ya siku 100 za kwanza, kwanza nataka kujenga taifa lenye umoja, upendo na mshikamano. Kuondoa chuki za kisiasa. Ninyi Watanzania ni mashahidi kwamba leo imefika mahali watu wameeneza, watawala wenye mamlaka wameeneza chuki za kisiasa ambazo imefika mahali inaonekana kama sasa ni dhambi kufanya siasa. Hatuwezi kusonga mbele kama taifa tukiwa katika mtazamo huu. Nataka kuondoa kwanza hizi chuki za kisiasa, lakini pia kuondoa hali ya hofu ya kutekwa, kuteswa, kuuawa, sasa ambayo imekuwa miongoni mwa Watanzania, yamekuwa ni mambo yanayofanyika. Sasa kuondoa hali pia ya kuhasimiana pamoja na mambo mengine mengi ambayo yanafanyika ndani ya nchi yetu.
Kwa upande wake Mwita akaelezea vipaumbele vyake, ambapo amesema kama chama hicho kitampa ridhaa ya kumteua kuwa mgombea na kushinda nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atahakikisha wanafunzi waliohitimu vyuo vikuu wanakuwa na ajira.
Ukimchukua mtu yoyote ukasema aanzishe project kama zile baba wa taifa alizozianzisha za kilimo cha kumwagilia kwa kiwango kikubwa, mfano hapa Rufiji ukaamua kufungua scheme, ukafungua labda kule mkoa wa Mara na sehemu zingine nyingi. Mimi naamini kwa sababu kilimo ndio sekta pekee ambayo imemwajiri Mtanzania 80%. Naamini kwamba tunaweza kwenda mbele tukafungua milango hiyo, na siku ya siku tukajikuta kwamba tumeongeza nafasi hizo za ajira. Ni kwa kufanya hivyo basi, mimi nawaahidi kama chama changu kitakubaliana na mimi, siku ya siku tukakwenda tukafika hapo, wakanichagua kwamba mimi ndio mgombea, naamini kwamba jambo hilo nitalisimamia na hizo ajira zitaongezeka kwa vijana wetu wa Tanzania, ili wale vijana wanaomaliza vyuo vikuu, maana kuanzia mwaka 2009, 10, 11 mpaka leo ajira za msimamo hazijatoka, na watoto wanamaliza vyuo vikuu wanarudi nyumbani. Wakirudi nyumbani wengine of course wanapomaliza wakirudi nyumbani hawapati hiyo ajira, basi wazazi wale ambao wamewekeza fedha nyingi kusomesha watoto hawa wanajikuta na wenyewe pia wanakuwa disappointed sana. Kwa hiyo mimi kazi hiyo nitaifanya. Na hata ukiangalia bajeti ya mwaka huu haikujikita kwenye kilimo.
Tukitaka nchi iendelee, kilimo ni jambo la kwanza kabisa, kwa sababu swala la ajira, serikali haiwezi kutoa ajira kwa watu wote, lakini kutengeneza miundombinu ambayo kimsingi inaweza kupelekea basi Mtanzania akaweza kujiajiri. Kwa hiyo kazi hiyo mimi nitaifanya.
Subscribe Mwananchi Digital.